Rais-mteule Donald Trump amemteua Andrew Ferguson kuongoza tume ya serikali kuu ya biashara, shirika la serikali linalotekeleza sheria za ushindani wa kibiashara na kulinda wateja dhidi ya biashara zinazokiuka kanuni zilizowekwa. Ferguson wa chama cha Republican tayari anahudumu katika tume hiyo na aliteuliwa na Rais Joe Biden kwenye bodi hiyo ya wanachama watano kutoka pande zote mbili za kisiasa na kuthibitishwa mnamo mwaka 2024.
Consumer protection.
Ulinzi wa mteja na ushindani sio masuala ya upendeleo.
Ferguson hapo awali aliwahi kuhudumu kama wakili mkuu wa jimbo la Virginia na kama mshauri mkuu wa Senata Mitch McConnell ambaye alihutubia kikao chake cha uteuzi mnamo mwaka 2023.
When Andrew takes on a challenge, he goes all in.
Andrew anapokabiliana na changamoto, anajitolea kwa dhati.
Ferguson ameashiria kuchukua mwelekeo mpya kwa taasisi hiyo huru ambao unaendana zaidi na vipaumbele vya Trump. Katika waraka uliotumiwa kupigia debe ugombea wake wa nafasi ya juu ulioonekana na Punchbowl News, Ferguson aliahidi kupambana na urasimu, kutekeleza ajenda ya Rais Trump na kuorodhesha njia ambazo angeelekeza tena FTC kuwa rafiki zaidi wa biashara, huku akiongeza juhudi za uchunguzi wa makampuni ya mitandao ya kijamii. Bill Barr ni wa taasisi ya Brookings.
He's focused a whole lot on tech platforms, both on their economic dominance, but also on their
Amezingatia sana majukwaa ya teknolojia katika udhibiti wao wa kiuchumi, lakini pia katika madai ya udhibiti wao wa maoni ya kiconservative.
alleged censorship of conservative views.
Trump na Warepublican wengine mara kwa mara wamelenga udhibiti na maudhui na makampuni ya mitandao ya kijamii. Wanataja kuondolewa kwa maudhui na wakosoaji wa COVID-19 na kufukuzwa kwa Trump kutoka kwenye mitandao hiyo baada ya shambulio la Januari 6 kwenye majengo ya bunge kama uonevu dhidi ya sauti za kiconservative pamoja na mbinu zilizopo za udhibiti wa maudhui na makampuni ya mitandao ya kijamii.
Today, I'm announcing my plan to shatter the left-wing censorship regime.
Ferguson amependekeza kwamba sheria ya ushindani wa kibiashara inaweza kutoa mkakati mwingine wa kuendeleza lengo la Trump. Bill Barr anasema hii itakuwa nje ya jukumu la kawaida la shirika hilo.
Whether he can actually use the powers of the Federal Trade Commission to deal with platforms' efforts to make sure bad or inappropriate, grossly inaccurate content is not spread on their platform is a serious open question.
Ikiwa anaweza kutumia mamlaka ya Tume ya Kitaifa ya Biashara kushughulikia juhudi za majukwaa hayo ili kuhakikisha kuwa maudhui mabaya au yasiyofaa au yasiyo sahihi kabisa hayaenezwi kwenye majukwaa yao, ni swali zito lililo wazi. Majukwaa hayo yana haki ya kisheria kama gazeti, kama ilivyo kwa yeyote kati yetu.
Platforms have a First Amendment right, just like a newspaper, just like
Chini ya kiongozi wake wa sasa, FTC tayari na kesi zinazoendelea dhidi ya makampuni makubwa ya teknolojia Meta na Amazon kwa tuhuma za kupinga ushindani. Tishio la kuongezeka kwa ukaguzi wa sera za udhibiti wa maudhui huenda likawa kichocheo kwa makampuni ya Big Tech kuambatana na malengo ya Trump. Wiki iliyopita tu Meta ilitangaza kwamba itamaliza ukaguzi wa uhalisia wa maudhui kwenye Facebook na Instagram na badala yake kuingia kwenye mfumo unaoruhusu watumiaji wenyewe kudhibiti maudhui kama ilivyo kwenye mtandao wa X unaomilikiwa na Elon Musk. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.